Kama tajiri, endesha klabu yako. Kama unang'ang'ania katika nembo za watu na watu wanakuambia twende hivi, wewe hutaki, wewe sio tajiri. Wewe unaganga njaa pale katika klabu. Sawa? Wewe unaganga njaa kwenye klabu vya watu kwa sababu unawapola mpaka mali zao wale maskini. Vile vilabu vyetu sisi huku chini, ukitupola haki zetu, si lazima tulalamike. Wewe unaambia oh, sio wakati wa kulalamika, nilalamike wakati gani sasa? Alafu wewe mwenyewe ndio ulotumbua jipu. Jipu kalitumbua mwenyewe. Alafu unaambia usilalamike, oh, sio wakati wako kwa wewe ndio ulotangaza haya masuala na migogoro hii na ukaniletea mimi moto nyumbani kwangu. Taasisi ni mwenendo wake kwamba chama hili limekuwa kubwa kuliko, sawa? Ndo maana yake.
Kwa hiyo wewe MZEE Magoma, kwa maana hiyo bado utaendelea kusimamia msimamo wako kwamba utambui uongozi wa Young Africans kwa sababu ya katiba iliyowaweka wakina Hersi, si ndio?
Yes, right.
Nini kifanyike mwarobaini tumalize mzozo wa fitna? Nini kifanyike?
Hatuhitaji vurugu kwanza, sawa eh? Ili jambo lifanyike kwa upole tu. Hatuna haja kumuondoa yeye, sawa eh? Tunajua kwamba yule amefanya makosa kisheria, umeelewa bwana? Kikatiba yani. Sheria ni katiba. Amefanya makosa kikatiba. Hata kule kwake kwenye katiba yake hiyo alotalisha bado kuna makosa kafanya vile vile, kwa sababu Yanga sasa hivi inapoteza dira yake hata jezi. Ambapo
Jezi imefanya nini?
jezi nyeusi, nyekundu, nyeupe, sisi
Anaweka weupe. Simba
Kwani katiba Yanga haitambui rangi nyeupe?
yeye na njano katiba hakuna.
Rangi nyeupe,
ya Simba ya
nyeusi,
Nyeusi ipo ambayo ndio imechukuliwa na government.
Yanga.
Sawa? Ile waliiomba government tumewa, lakini ile tunaweza kuitumia sisi kama kawaida. Lakini ndani ya katiba ni kijani na njano.
Nyeupe sinaweza ikatumia kama nakshi.
Nakshi vipi umevunja katiba?
Simba amewahi kuweka ni njano,
Ndio maana nasemaje watu hawajui katiba. Yaani ile swala hilo mtu akisimama tu mahakamani kwamba hawa viongozi akina Engineer Hersi wamevunja katiba, moja kwa moja anaondoka, wamevunja kweli katiba kwa sababu liko ndani ya katiba. Jezi za njano na kijani ndio mavazi ya Yanga Afrika. Leo unapovaa jezi za blue, unapovaa jezi nyeupe, umevunja katiba. Kwa hiyo ni watu ambao wanaongoza hawajui katiba.
Yanga wana jezi Yanga wana jezi za blue.
Hujaziona?
za pani
Kwani ile juzi tulipocheza na Vitalo wamevaa jezi bukta gani ile? Zile bukta zilizovaa na Vitalo ilikuwa bukta gani? Sasa jezi juu ilikuwa rangi gani? Dark. Njano. Wewe mpira kuangalia ni njano, lakini hapo una mapambo ya blue. Sawa? Sisi hatuna mavazi yale.
bani Afrika ndio
Naam kaka. Sogea karibu.
Habari ya kulipa hiyo milioni 70 ni amri ya mahakama ambayo unapaswa kuitekeleza.
Ni mahakama ndio imeamuru MZEE Magoma alipe milioni 70. Sio Yanga, ni mahakama.
Ngoja nikwambie huyu bwana kuna kitu kimoja ambacho afahamu. Mahakama inaweza kaamuru hivyo. Sawa? Kilichobaki uongozi wa Yanga unatakiwa ufungue kesi ya madai. Sawa? Yaani mahakama ikishaamuru wewe unafungua kesi ya madai. Madai yako unayapeleka mahakamani. Tunasikilizana pale. Sawa bwana? Je, mahakama ile kesi imeendeshwa kwa siku ngapi? Siku tatu. Inafika kwa thamani yake milioni 70, wametumia nini na nini? Yale makaratasi yote unadai wewe inatakiwa yapelekwe pale mahakamani kama ushahidi wako. Nimetumia hiki, nimelala hoteli, nimefanya vipi? Ushaelewa? Sio unatamka tu milioni 70. Milioni 70 yeye anayo yule.
Anayo.
Pato kusema unayo.
Patrick Simon, gari yako umeiona?
Ni nani ananidai mimi? Nani ananidai?
Simon Patrick.
Walifungua shauri hilo. Wale Yanga? Wale Yanga. Ndio niliwashtaki katika kesi yangu hao. Hao wanaodai milioni 70 kwenye kesi yangu mimi wapo.
Nani si? Hawapo.
Nimewashtaki mimi wale. Wote nidai vipi sasa?
Lakini mwanasheria wao ndo anaisimamia.
Ndio hivyo kutokujua. Ushaelewa? Usimfikiri kila aliosoma anakuwa ujinga hana. Kasoma lakini ujinga anakuwa nao vile vile upo. Na ambaye hakusoma kabisa unaweza kumwona mtu hakusoma kumbe ana akili ziko timamu kuliko hata yule aliyosoma. Ushaelewa? Kwa sababu wale katiba yao na mimi katiba yangu ndio kushtaki mahakamani siko tofauti. Wao wanakuja kunidai kama akina nani?
Kama wafanyakazi wa Young Africans ambao wamewekwa na katiba ya Young Africans ya mwaka 2021 iliyopitishwa na Yanga.
Ndio sitambui sasa hiyo. Ndio si hatutambui ile.
Imepita kwenye sheria ipi?
Sisi hatutambui. Kwa sababu kisheria lazima ipite lita.
Katiba 2010 imekataliwa, 91 92 imekataliwa, sasa imepita
Sawa? Lazima ipitie lita. Na lita hawezi kuchukua katiba mbili tofauti. Ina maana akichukua katiba mbili tofauti huku achukua wasajili walipie. Na huku Young Africans Sports Club ambao katiba 28 walipie. Ina maana lita hapa sisi tunaweza tukapeleka mahakamani tukavuta hapa mahakamani.
na walitoroka.
Tunaweza tukawavuta sisi mahakamani. Ushaelewa? Mimi na Lita nalinda mpaka watoto wetu wanazaliwa wanaenda Lita. Wakifanya mtindo huo ina maana hata Lita wenyewe unaweza ukaenda pale ukaambiwa huyu mtoto wa baba fulani. Wewe kumepeleka pale Lita unasema mtoto wangu. Sawa? Akatoka mtoto mwingine akanunuliwa kalipia pale, huyu mtoto wangu mimi. Mtoto anaweza kaa na baba wawili? Haiwezekani. Sawa? Nimejibiwa na Lita na ndio maana nikaenda mahakamani.
Mwaipopo, wewe kesi yako Kesi pamoja.
Tuko pamoja. Pamoja.
Lakini usi yupo kwenye kugushi saini?
Hapana, hiyo kugushi ni vitu vya kipolisi. Hilo la polisi.
Hiyo kesi nyingine. Kwa sababu hiyo hatuwezi kuizungumzia. Kwa sababu hilo swala bado liko polisi. Sawa? Wao wenyewe watatolea ufafanuzi.
Kwa hapo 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 hapo
Kwani wewe unajua kugushi ni nini?
Kugushi ni kutumia kuweka saini ya mtu mwingine sehemu ambayo anahitajika ikae saini yake.
Ngoja basi.
Yaani sehemu inahitajika mzee Magoma usaini, afu mimi nije ni saini.
Subiri basi. Inawezekana mimi wewe ndio umeshtakiwa. Sawa bwana? Katika mashtaka na mimi nipo vile vile. Sawa? Lakini mimi ndio kiongozi wako. Si unamwona Mwaipopo? Eh? Eh? Magoma ende. Sawa? Inaweza kaja barua ya Mwaipopo. Sawa? Mimi nikaweka signature yangu Magoma.
Sema ambayo atakiwa saini Mwaipopo.
Subiri basi. Magoma. Sina mwenyekiti, nimepokea Magoma. Kufoji ni kwamba wewe unapoona ile alama ya Mwaipopo saini, wewe unaandika jina la Mwaipopo kama ndo wewe. Mwaipopo.
Hiyo ni kosa.
Hii ni kosa. Sawa? Lakini ukiweka jina lako wewe utakapokwenda kuhojiwa unasema mimi nimesaini kwa niaba ya mtu fulani. Sasa hilo nalo sisi hatuhusiki nalo la kule la polisi. Ile tunakwambia mimi nimemshtaki Mama Fatuma Karume. Sawa? Nimemshtaki Jabiri Katundu. Unaelewa? Nimemshtaki Abed Falcon. Sawa? Mimi ndio nakwenda kufungua mashtaka yale. Sasa iweje court server mahakama anakwenda kwa save wale karatasi? Sawa? Alafu mimi nilokuwa huku aloseviwa mimi nitoke huku tena niende kule kwa Mama Fatuma Karume ruru nizunguke na kwenda kusaini signature yake. Inawezekana kweli?
Haiwezekani.
Eh? Ndivyo hii ilivyo. Nitasaini vipi wakati wale watu mimi nimewashitaki?
Unataka uwaondoe.
Hivyo ndio waliowapelekea kule. Sasa mimi saini yangu itakwenda vipi?
Sio kuwaondoa, wafafanue kwa Hajulikani.
Wafafanue kisheria. Yaani sisi Mama Fatuma Karume sio kama tumemshtaki kumuondoa. No, tumempa heshima yake. Kwa nini watu wanaingia ndani ya uongozi wako wakati wewe ndo mdhamini wa klabu? Sawa, mali zetu zote unalinda wewe. Leo hii anaingia mtu sisi bila kumfahamu, anabadilisha katiba, anawaondoa wanachama wa Yanga. Sawa? Ina maana yule katuondoa sisi. Huwezi kusema klabu inahusishwa na watu watano watano. Hawa 95 wanakwenda wapi?
Si wanakuwa kwenye matawi.
Eh? Kazi yao ni nini? Pesa yao unachukua na kwenda kulipa benki. Sawa? Lakini hawa 95 hawaruhusiwi kwenda katika mkutano. Ni hawa watano. Ina maana wanachama wa Yanga ni hawa watano ambao wenye haki ya kupiga kura wale. Eh? Wale wanakwenda kuchukua fomu ya kugombea uongozi. Sawa? Wewe ulikuwa huko 95 nyinyi hamruhusiwi. Ugombei wala upigi kura wala uchagui. Sasa wewe ni kama hapo mtenga.
Sawa. Mzee Magoma, tumalize au tuleke sawa hili la Haji Manara. Engineer Hersi amezungumza kwamba Haji Manara sio tena msemaji wa Yanga na yupo katika kitengo cha afisa cha habari cha Yanga, isipokuwa wao kama uongozi unamtafutia sehemu gani ya kumweka Haji Manara aweze kufanya kazi. Maneno yamekuwa mengi, watu wanasema Haji Manara amekwisha, wengine waondoke, wengine nini. Kipi mtazamo wako ama nini comment yako?
Kwanza ukiniambia swala la Haji Manara, alafu kuniambia swala la Engineer Hersi. Mimi nakuwa siwezi kuliingilia. Kwa sababu si uongozi wao umeamua kumwajiri na umeamua kumwacha, mimi nitaingilia nini sasa?
Ana mkono gani?
Mimi sina mkono wa kuingia pale.
Wewe kama mwana Yanga, mwanachama wa Yanga.
Sasa uzungumzie tu kama muono wangu mimi, lakini usiingilie swala la Engineer Hersi na Mtazamo wangu mimi kwa Haji imefikia mwisho, kwa sababu unapofikia mwisho wako na wale waliokuwa wanakutaka hawakutaki,
mtazamo wako.
wapishe.
Wapishe. Sawa? Sioni Haji Manara akazungumza sababu nyingi kwamba mimi pale babangu kacheza mpira, kafanya nini, ushaelewa? Kwani babangu kacheza mpira alikuwa anacheza uwanjani peke yake? Mbona wengine wahesabu?
Sasa alikuwa anapewa pasi. Eh? Mabeki wanaokoa, midfield inacheza kati, viungo wanampasia Sunday Manara, Sunday Manara anafunga. Wewe unamhesabu baba yako tu alikuwa anacheza peke yake? Sioni sababu za msingi Manara kuzizungumzia hizo. Yeye madamu kashaambiwa mwajiri wako ni hivi, basi kaa pembeni, rizika, kubali nayo. Sawa?
Lakini kwa vijana ambao walikuwepo unazungumziaje wakina Ally Kamwe, ufanyaji wao kazi kwenye kitengo cha habari?
Au sasa hao unawasema wewe, eh? Ndio hao walioleta mpaka kesi mkuja mahakamani ujue. Sio? Mimi si wakubali.
Yaani hadi Ally Kamwe pia mkubali?
Sasa Ally Kamwe si ndo alizungumza katika television kwamba kwani MZEE Magoma nani? Sawa? Si tukamwombe kibali MZEE Magoma. Mimi sijui wamepata wapi ile kesi. Sawa? Kwa sababu kesi nimefungua mimi, nimeshinda mimi, nimekaa nao nyumbani mwaka mzima, sijaenda kuwasave wale watu. Sawa? Wao waliipataje ile kesi? Usielewa? Ni wao ndio walikwenda kuichukua ili kufanya biashara. Kile kitengo mimi sikiamini kwa sababu gani nakwambia leo? Hii mifano hii iko katika mchezaji wetu Aziz Ki. Sawa? Aziz Ki amesajiliwa na Yanga muda mrefu. Akaondoka akaenda akapelekwa kwa Burkina Faso. Sawa bwana? Lakini huku nyuma kama baada ya wiki moja ya kurudi kuja kambini, yuko kwao. Yanga wanaripoti au watu wanaripoti, anaulizwa engineer yeye anaunga mkono hoja hiyo. Wakati yeye kamsajili tayari, anaunga mkono hoja hiyo kwamba Aziz Ki bwana, tuna asilimia chache sana ya kumbakisha Yanga Afrika. Unaelewa? Siku mbili Aziz Ki anashuka Yanga kumsajili na yule yuko kwao. Anakuja kufanya nini Tanzania? Sasa kwako kasajiliwa. Siku ya pili watu vijana hawajui, wana miemko tu ya mpira lakini wanashindwa kuelewa kama ni mchezo gani unachezwa hapa. Anafika hapo mnakwenda kumpokea. Wanampokea pale airport, wanatangaza kwamba kesho kutakuwa na mkutano na waandishi wa habari. Aziz Ki anataka kuongea yeye. Yaani uongeaji wake ina maana kwamba kama yuko Yanga au hayupo Yanga. Usielewa? Inapozungumza neno kama lile, Simba wanasemaje? Bora aondoke. Yanga anasema kwa nini aondoke? Ufungue katika mtandao wako. Si unafungua? Yale ndio maokoto sasa unaokota wale Yanga.
Lakini si sehemu ya kupata okoto kwenye klabu.
Tonge lile sio la klabu sasa. Tonge lile linakuwa la wao. Sio bwana?
Ni pato la klabu lakini.
Sio pato la klabu. La wao, yani kile kidudu wamekitengeneza wao, kile kitengo wanavuna wao. Ndio maana mimi naambia wana Yanga kwamba lazima wawe stable. Sana wale viongozi. Hao wanapiga katika kitengo chao hiki, hela hii wanaipiga wao. Wamekaa story hakuna. Story iliyobaki ni siku ya mwananchi. Siku ya mwananchi kila mtu anajua. Tufanyeje? Tumlipue MZEE Magoma. Sawa bwana? Wakaitole rrr. Magoma anataka kumuondoa Engineer Hersi. Anahitaji meza, anataka kufanya mapinduzi. Ni wao, sio mimi. Sawa? Sasa mimi kama mimi ni kitu gani cha kufanya? Ni lazima nijisafishe katika vyombo vya habari. Sababu watu wote wananifikiria vibaya, vijana wengine. Yaani hizi message nilikuwa nazo katika simu yangu, polisi nakwenda kwambia, naambia basi usifungue kesi. Hawa achana nao, hawa vijana tu waone. Matusi nini nini, tutakuteka, tutakuja kufanya mambo chungu mzima. Usielewa bwana? Lakini ulikuwa ni wajibu wangu mimi kujitetea kwa wanachama. Nimewaita karibu waandishi wa habari wote nyinyi mmetikia baada ya kutoka pale mmenitafuta mimi. Mmekuja nyumbani. Najisafisha. Sawa? Najisafisha kwamba mimi sikuwa na nia mbaya ndani ya Yanga. Ni wao wenyewe ndio walitoa hili swala katika mitandao. Leo mchezo wanaoanzisha wenyewe wanaushinda sasa hivi kucheza. Oh, Magoma, Magoma, tunakula 75. Wewe nani anadai 75 mimi?
Watu wa Magoma kurujuani imemrudia mwenyewe.
Magoma kurujuani imemrudia mwenyewe. Mbona wanaondoka wa Manara? Unasemaje na ile? Sio kurujuani ile? Eh? Eh? Eh, mbona Manara kaondoka sio kurujuani?
Kwa Manara kurujuani ndio imemuondoa Yanga.
Tena kumbe huyo Ally Kamwe alionekana katika nani maadhimisho yale Mwananchi ulimuona wewe? Basi moja ya kurujuani kufanya kazi yake ndio ile. Umeelewa? Ile ndo kazi ya kurujuani, ndo ile. Sasa
Hapo MZEE Magoma, Rais wa Yanga Engineer Hersi alisema kwamba wana Yanga mnatakiwa mshukuru sana uwepo wa Engineer Hersi Yanga na uwepo wa GSM. Combination ya watu wawili hawa mnatakiwa muiombee dua na kama mnaweza mkasali kwa ajili ya kuiombea hawa watu waendelee kubaki Young Africans kwa kile wanachokifanya mkifanye. Maoni yako ni kipi?
Yaani leo sisi tunakwenda msikitini tunakwenda kusali tumwombee yule. Tusimwombee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumwombee yeye.
Yeye nani? Si binadamu tu. Kwani yeye ndo uongozi wake, yeye amejiona yeye hajapita pale watu? Eh? Watu wamepita pale na fedha zao wengi. Alisema tumuombee. Kwani unataka kuniambia kama tukumuombea kama ndo kafa Yanga nakufa? Eh? Yanga inakufa? Yule hata akiondoka watu wapo. Yanga anasema mtakufa mimi Magoma, Yanga ipo.
Alikuwepo nani?
Tena hakuna mtu wa kumshukuru kama Yusuf Manji. Sio kwamba yeye nani yule nani Gharib. Yusuf Manji ndo mtu wa kushukuriwa ndani ya Yanga. Kwa sababu yule kaukuta mgogoro wa Yanga miaka 8 watu wanalumbana. Yanga wenyewe kwa wenyewe hatuzikani. Wewe ukimwona mtu yule Magoma hapo wewe unatema mate huku. Hutaki, yani unapita wewe anapita wewe mpaka apite wewe unaangalia huku. Mgogoro kwa hatari. Mpaka katika siasa kwa unaingia. Sawa? Lakini yule kachukua watu wote makundi matatu kayapatanisha yale. Yote kwa kitu hiki kimoja. Yule kaja kaikuta Yanga imepoa.
Kwa na Yanga mweze mkamwombea GSM.
Muombe nini? Si yeye mwenyewe aingie msikitini akamwombe bosi wake akae aendelee. Sio sisi tuombe. Tunaomba nini? Pale dude lile wanapita watu wengi na dude lile la watu.
Sio la mtu.
Sio la mtu.
Ila moja tu nataka tu.
Mbona udhamini umeuona?
Sio la Magoma. Ah, Magoma akifa Yanga ipo.
Udhamini umeuona?
Udhamini wa nini?
GSM maji, Jibusti.
Ni vitu gani unaniambia bwana?
Yanga inaendelea kupata hela.
Watu
Akaunti ziko shilingi.
Akaunti ya Yanga. Yaani semeni katika akaunti ina shilingi ngapi? Kwa sababu hizo hela zote hizo hela zote unasema zinakwenda kwa Aziz Ki, zinakwenda kwa Pacome. Yanga haina hela. Inatakiwa tufanye mbinu sasa kuitafutia Yanga hela.
Mnadaiwa.
Kumtafutia mtu wachezaji wa Yanga, wale wachezaji wanapita njia.
Yanga sio bilioni Bilioni mbili
Ukiondoka au unamfanyika ondoka, Yanga itashika wapi? Bakuli sinarudi tena. Eh? Eh. Sema kuikomboa, unatakiwa tuikomboe Yanga ijikamate yenyewe. Hakuna tajiri anayepita katika klabu ya Yanga au Simba akataka Simba ikae vizuri au Yanga ikae vizuri. Hapana. Hao wote wanavunja vunja mianya yote, mnatakiwa nyinyi muwe omba omba. Kila siku mnakwenda kuomba wao matajiri. Mnafika mnakwenda kuomba, jamani Yanga, jamani Yanga. Ushaelewa? Hawataki Yanga ijitegemee.
Lakini Hersi ni kama anaonekana anatengeneza hiyo mstari ya Yanga kujitegemea na ndio moja ya kauli mbiu yake.
Mstari gani wa Yanga kujitegemea? Kama atengeneza tuondoke wote pamoja, ndio maana nikamwambia hivyo. Sawa, lazima klabu iwe na mwenyekiti. Tunaingia katika maendeleo sasa. Klabu iwe na mwenyekiti wa klabu ambaye huyu analinda maslahi ya wanachama wote. Tunakwenda katika soko la hisa, wawekezaji wanne, mwekezaji wa nne awe mwanachama, anunue hisa yake na yeye anufaike kutokana na hisa yake. Wao mabilioni ya pesa wanakula.
2025 mchakato wako ushakamilika.
Sasa mwanachama anafaidika nini? Anakwambia nunua jezi, nenda uwanjani, lipa shilingi 26,000.
Hela unalipa sio Aziz Ki anabaki.
Inga.
Aziz Ki kwani tutambakisha?
Kwani Aziz Ki akiondoka Yanga inakufa?
Kumbe hela ni ile ile.
Kwani tusipate? Kwani wanapatikana nini? Si hela? Sasa hao watakuja sasa tutakuwa na hela au yeye hela atakwamishiwa?
Sema akiondoka manake
Tukudi katika bakuli ndio Yanga ilivyo. Yaani klabu ya Simba na Yanga bakuli ndio zake na migogoro ndio yao. Utaki nenda kaanzishe yako. Utaki nenda kaanzishe klabu yako.
Tajiri Bakhresa.
Tajiri Bakhresa peke yake. Bakhresa ndo tajiri. Tunaona timu yake anakula sana anafanya nini wala. Sawa eh? Lakini wale wanakwenda kukuuza nguo nini nini ile nembo ile ya Yanga. Sawa, ndio maana mkapiga hesabu haraka haraka. 60,000 wale watu 60,000 wale wameingia juzi. Yanga walikuwa katika sikukuu ile, sawa? Wote wana mavazi mapya. Sawa? Jezi shilingi 35,000, wameuza shilingi 50,000. Mimi nachukulia ile bei ya zamani. 35,000 jezi. Mara 60. Ngapi? Bilioni 2.1. Wale 60,000 tu walikuwa uwanjani. Bilioni 2.1. Hao walikuwa nje wanunua nje. Wangapi? Eh? Unataka kuniambia yeye afaidiki vipi na Yanga? Anayekula hasara akai. Ukimwona mtu kakaa anapata faida.
Anasema tunaendesha klabu kwa hasara.
Akai, si unaacha unaondoka, si hasara unapata. Wewe kila kuingia sana unatoa hela yako unapopochoa tu inaondoka. Unapopochoa unaondoka.
Si unaacha.
Si unaacha. Anayekula hasara Bakhresa peke yake kwa sababu timu yake, lakini timu yake haifanyi kazi. Ile timu ni yake yeye, lakini timu haifanyi kazi. Inakosa watu wa mpira. Yule ndo anakula hasara yule. Na yule ndo tajiri yule. Ukisikia tajiri yule ndo tajiri.
GSM sio tajiri.
Nasemaje? Tajiri anakuwa na timu yake. Mshaelewa? Hayo maswali unaniuliza mimi hata sielewi ujue. Tajiri anakuwa na mali yake.
Leo kusema tajiri anang'ang'ania sehemu na yeye anapata faida, sio kama anapata hasara. Sawa, sisi tunahitaji Yanga vile ijiendeshe. Yaani Yanga ijitegemee. Isimame katika muhimili wa kujitegemea, sio kumtegemea mtu. Huyu mtu leo yupo, kesho anaondoka. Tunakaa wapi?
Sawa, Mzee Mwaipopo, neno lako.
Mimi sio msemaji sana, lakini kuna kitu ambacho nibidi nitakuwa nimekosa shukurani kama baba paroko aliongea maneno mazito juzi juzi kwamba watu wafuate katiba zao, waziheshimu, na ule tajiri asichukue mali za wale wanyonge, anatakiwa asichukue chochote ila azisaidie. Sasa mpaka sasa hivi hata kama ni JSM hatuwezi kujua kwamba anasaidia au anajinufaisha yeye. Naona. Kwa hiyo vitu kama hivyo vina changamoto kubwa sana. Pili, hivi vilabu vimejengwa na watu ambao walikuwa na bakuli. Tulikuwa uwanjani pale zinachangishwa hela zilijaa rundo. Mangala akasema zimetosha, ndio uwanja ule. Hayo uniambie wale wamejenga uwanja uko wapi? Mpaka leo KMC anatupita. Wao wanangoja nini kujenga uwanja? Mpaka tunaenda kudondoa viwanja vya Azam sijui wapi. KMC wametupitaje? Kama kweli mtu anatusaidia, sisi tungekuwa na uwanja, timu yetu nafanya kwenye uwanja wake. Leo wametupitaje KMC? Kwa hiyo